Kwanza kabla sijaendelea mbele, kwa jina langu kama kawaida naitwa Kombo Jichwa wa Konde. Kwa jina hilo watu wa Konde wanaita Jichwa la Dhahabu. Kwa jina hilo watu wa Konde wanaita Kombo Masudi Goa. Kwa jina hilo watu wa Konde wanaita Kombo Hamis Makame, mazaliwa Micheweni, makazi Konde. Ndugu zangu, nataka niwaambie kuna wasema wa zamani wanasema wazee wetu kwamba mwenye macho haambiwi tizama. Kwa hiyo ikiwa mwenye macho haambiwi tizama, maendeleo ambayo yalitabiriwa na watu wakijiita ACT, baada ya muda wakaingia kwenye machakacha wakajiita kafu, basi walisema kwamba hichi kisiwa wana ndoto ya kukifanya kuwa Singapore, lakini kumbe mtu wa kukitengeza kisiwa kuwa Singapore kwa hajazaliwa. Lakini leo hii uoni wetu kwa wale wanaoona na wale wanaoonea moyo macho yao yameziba, tunaamini kwamba Dr. Hussein Mwinyi anaweza, na tukisema kwamba anaweza, anaweza kweli. Ndani ya miaka mitatu kisiwa kakifanya kuwa Singapore. Vijiji wenyewe ambao ni vijiji kavifanya kuwa mjini, na mjini kazidi kukotanua kuwa town. Mheshimiwa la mwisho kaleta meli ambayo ukiingia hapa saa 1:30 kwenda Unguja, saa 2:30 unashuka Unguja leo hii. Jamani, madogo haya. Sasa ikiwa ni makubwa, leo hii nimesimama kwa heshima na taazima mbele ya viongozi hawa wa ZRA, akiwemo mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakiwemo wakuu wa wilaya kutoka Micheweni, wakiwemo maofisa mbalimbali. Mbele yangu nimesimama hapa nikiwa bado nasema kwamba kama mwenye macho haambiwi tizama, tumefikia muda wa kumpigia sera Mheshimiwa Hussein Mwinyi, ili wale ambao kuwa wamevaa miwani ambao wavue, waangalie huyu anaweza. Na ninasema kwa umoja kwamba Hussein Mwinyi anaweza kama mheshimiwa, na ndiye jemedari ambaye amebebeshwa kisiwa cha Unguja na Pemba. Mheshimiwa amekichukua kwa umoja, baada ya kufanya kwamba ni wananchi, ametugeuza amekuwa ni baba mwenye nyumba na wanawe. Dr. Hussein Mwinyi oye! Hii ndio hali wenzangu tuliofikia. Asije mtu akawashawishi na kupeleka maneno madogo madogo ya matusi kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kibaki daima, na tutakitendea haki na tutamzingatia Dr. Hussein Mwinyi aliyotufanyia. Ala mbariki yeye na familia yake, amuondoshee matanzo yote, na wale ambao hawampendi basi leo hii inshallah wakilala wamuone ndani ya ndoto, ili kesho kutwa tuwe nao pamoja 2025. Asanteni, mimi ndiye Kombo Jichwa wa Konde.